Taarifa za kuvunjika kwa ndoa ya superstar Dulla Makabila na actress Zailisa bado ni taarifa nzito na kubwa kwenye entertainment industry East Africa. Hiyo haina ubishi. So leo chapter zinaendelea kufunguka tu. Romy Jons amepangua shuti, ameruka futi 100 kuhusiana na skendo ya kuhusika kuivuruga ndoa ya Dulla Makabila, ambapo wao wameachana wiki iliyopita kwa Dulla kutoa talaka 3 kwa Zai. Taarifa zilizokuwa zinaenea chini ya kapeti kuhusu chanzo cha kuvunjika kwa ndoa hii ya wajuba ni kuwa eti Dulla Makabila alifuma message kwenye simu ya waifu wake akichat na DJ ambaye hajajulikana bado jina lake, na eti Zai na DJ eti walikuwa wakipongezana kutokana na kwichi kwichi waliotoka kupeana mapema siku hiyo. So kukawa kuna maswali mengi mengi. Je, ni DJ gani huyo? RJ the DJ aka Romy Jons leo asubuhi ameshare ujumbe mzito, ili ni povu kwa upande wa pili. Ujumbe ambao ni lazima alikuwa anajibu kuhusu sakata hili. Na nukuu alichokiandika Romy: nilitaka nikae kimya, lakini nimeona haina maana. Sihusiki na chochote kinachoendelea huko mtandaoni. Hakuna kitu naheshimu kama wanawake, ndoa na mahusiano kwa ujumla. Romy Jons bora alivyotoa tamko hili, maana angemezea basi raia wangeendelea kumpa ubaya. Wakati huo huo, fans wa Dulla Makabila wanamtaka msanii huyo asimezee mate mbaya wake, amtaje kidudu mtu aliyeingilia ndoa yake ili fans waishi naye. Kauli ya mwisho ya Dulla Makabila ilikuwa namna hii. Twenzetu. Du, pole sana. Je, kuna baradhuli yeyote wa kiume ambaye unamhisi kwamba ndio chanzo cha mahusiano yenu kuvunjika?
Simuhisi, unajua, lakini niache tu.
Ah, unamjua?
Ah, nimeacha. Kwa hiyo tuache tu maisha yaendelee, kama furaha yake ipo kwa huyo mtu fresh, sio vibaya.
Serikali kuu ya umbea.